Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
We are in Matthew 22,
Tuko katika Mathayo 22,
whereby we are handling a part where the guy entered, but he had no wedding clothes.
Mahali tulikuwa tunazungumzia kwamba mtu akaingia lakini hakuwa na mavazi ya harusi.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
And you know wedding clothes has symbol.
Na unajua nguo za harusi ziko na ishara.
And I told you the host would provide clothing for the wedding.
Na nilikwambia kwamba mwenye harusi atapeana mavazi ya harusi.
In olden days, nobody could enter a wedding banquet without wedding clothes.
Katika siku za kale hakuna mtu angeingia katika harusi bila mavazi ya harusi.
For the host was supposed to provide with wedding clothes.
Maana mwenye harusi alikuwa anafaa kupeana mavazi ya harusi.
And everybody who entered and could celebrate and could be invited for the wedding must have a wedding clothes.
Na kila mmoja ambaye alikuwa amealikwa na kuingia kusherehekea harusi lazima angekuwa na mavazi ya harusi.
So clothes were given for free.
Kwa hivyo mavazi ilikuwa inapeanwa bure.
Nobody entered or was welcomed in a wedding without clothing.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anaingia ama kualika katika harusi bila mavazi.
There was a color code,
Kuna mavazi ama kala fulani ambayo ilikuwa inapeanwa, si kala zingine zozote.
not any other color. The person who can get into the wedding
Yule mtu ambaye ako na ruhusa ya kuingia katika harusi
was not supposed just to wear any other color,
hakuwa anaruhusiwa kuingia na mavazi ya kala nyingine,
but there was a specific color.
lakini kulikuwa na rangi ya kipekee na watu walikuwa wanapendeza sana.
And people were looking beautiful. I just want you to imagine where in a wedding whereby everybody is wearing red,
Nataka ukaweze kufikiria katika harusi mahali kila mmoja amevalia nguo nyekundu,
except now the bridegroom and the bride.
Ila tu wale ambao wanafanya harusi,
Those are the only one who look different.
wale tu ndio walikuwa wanakaa tofauti,
But now the rest looks red
lakini wengine wote wanakaa kuwa nyekundu tu ama nguo nyeupe
or white or yellow or orange or any other color.
ama nguo ya manjano ama rangi nyingine.
It can be very interesting.
Inaweza kuwa inapendeza sana.
Even we are looking forward to providing such clothing.
Hata tunaendelea mbele na tutaanza kupeana mavazi kama hayo
We think those people who are going to do wedding here lately,
kwa wale watu ambao watafanya harusi hapa hivi karibuni,
they are going to be.
Wataenda kupatiwa hiyo mavazi.
Not those who are going to do the wedding, but the church, the whole church. We will look.
Kanisa nzima tutaenda kutafua mavazi ya kipekee tupeane.
It is very important to look different.
Ni ya maana sana tukae tofauti.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
And you know, we said wedding clothes represents or symbolizes righteousness
Na unajua tulisema ya kwamba mavazi ya harusi inaashiria utakatifu katika Kristo Yesu.
in Christ Jesus. So it requires salvation.
Kwa hivyo inahitaji wokovu.
So when you are dressed in such attire
Kwa hivyo kama umevalishwa mavazi yale na uko na mavazi yako ya harusi, inamaanisha wewe ni mwenye haki.
and you have your wedding clothes, it means that you are righteous. But Bible says when the king entered, he noted that there is a guy who had no wedding clothes.
Lakini Biblia inasema wakati mfalme aliingia akajua kuna mtu ambaye hana mavazi ya harusi.
He was seated and very comfortable.
Alikuwa ameketi na alikuwa ameketi sawa kabisa,
But it was only the master who was able to distinguish between a person who had a wedding clothes and any other person in the wedding banquet.
lakini ni Bwana tu peke yake ambaye ana uwezo wa kuelewa ama kutofautisha yule mtu ako na mavazi ya harusi na mtu mwingine yoyote ambaye ako ndani ya harusi.
So the master is the king.
Kwa hivyo Bwana ndiye mfalme, Bwana ndiye mfalme, na akaingia na akajua kuna mtu mmoja, Lakini hawakuwa wawili ila mtu mmoja.
The master is the king. And he entered and he noted one person. They were not two but one person. This guy was present.
Huyu mtu alikuwa ndani,
But this is the question to many people.
lakini swali ni hili kwa watu wengi, maana iliambiwa
Because it was told in the book of Luke, go out there and look for crippled,
katika kitabu cha Luka la kwamba enda huko nje ukatafute viwete, utafute vipofu, utafute vilema, utafute bubu na hata vipofu, uwalete hapa ili nyumba ikaweze kujaa, na wote wakakuja na wakaingia.
Look for the blind. Look for the lame, look for the mute, and even the blind. Just get them here so that the hall may be filled. And they were all came and entered. In the book of Matthew 22, Bible says they were told to look for everyone, regardless of how they are.
Katika kitabu cha Mathayo 22 Biblia inasema waliambiwa watafute mtu yeyote, haijalishi anakaa namna gani, enda uwalete katika harusi.
Go get them into the banquet. Whoever comes to, it's okay.
Yule mtu ambaye utapatana na yeye ni sawa, Waambie wamealikwa, na kila mtu akakuja, na wakakuja kwa nambari kubwa, wakajitokeza kwa wingi.
Tell them they are invited. And everybody came, and they came in large numbers. They presented themselves. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Everybody came.
Kila mtu akakuja, lakini pale katika lango,
But there in the entrance, at the entrance of the gate, there was censorship.
katika pale lango kuu kuna Kuhesabiwa kwa kondoo.
Not essential. Something was happening there.
Kuna kitu ilikuwa inatendeka pale.
People were being checked.
Watu walikuwa wanaangaliwa kabla ya kuingia.
Before you enter, there must be clothing that you are issued with so that you can put on, so that you can resemble those who are doing the wedding.
Lazima uwe na mavazi ambayo mnapewa ili ukaweze kuvalia, ili ukaweze kufanana wale ambao wanafanya harusi.
It's like you're not invited.
Ni kama haujaalikwa,
It's like you're one or among the people who are supposed to be there.
ni kama wewe ni wale mmoja wa watu wale ambao wanapaswa kuwa pale.
So everybody is welcome.
Kwa hivyo kila mtu amealikwa,
But something is bringing some distinguishment.
lakini kuna kitu inaleta utofauti.
Some different is now trying to be tested.
Kuna utofauti ambao inajaribiwa hapa.
Everybody is welcomed, but there must be clothing, special attires that you are supposed to put in.
Kila mtu amealikwa, lakini lazima kuwe na mavazi, mavazi ya kipekee ambayo inapaswa uwe nazo.
You put on those clothes so that you can look like one of those who are invited already.
Uvalie hizo mavazi ili ukaweze kufanana na wale, ukafanana na wale ambao wamealikwa.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
So if everybody is invited, somebody is there.
Kwa hivyo kama kila mtu amealikwa, kuna mtu ako pale,
And I think this guy without the wedding banquet had something to do with the person who was checking at the door.
na nifikiria huyu mtu ambaye hana ako na kitu cha kufanya na yule mtu ambaye ako pale katika lango.
He sneaked in without this guy noticing.
Aliingia ndani bila huyu mtu kuingia, na hii ilikuwa inaogofya sana.
And this was devastating. But the master is the only person who can be able to recognize that this guy entered wrongly.
Lakini Bwana ndiye tu ambaye ana uwezo wa kuelewa ya kwamba huyu mtu aliingia bila.
So this guy was told, how did you get in here?
Kwa hivyo huyu mtu akaambiwa, uliingia namna gani hapa?
You are supposed to walk out and go out and stay there.
Unapaswa kutoka nje na uende nje ukae huko.
You are not supposed to be among us.
Haupaswi kuwa pamoja nasi.
And out there, there shall be dogs, thieves and robbers.
Na pale nje kutakuwa na maumbwa na hata wezi na wanyang'anyi, kutakuwa na kusaga kwa meno
There shall be gnashing of teeth with dogs and any other creature that shall not enter into the kingdom.
na maumbwa na viumbe vingine ambao zitaingia katika ufalme.
We are still talking about the kingdom of God.
Tunazungumzia ufalme wa Mungu, na Yesu akasema ufalme wa mbinguni
And Jesus said that the kingdom of heaven is equated to a man who had prepared a banquet for his son.
ya kwamba inafananishwa na mtu ambaye aliandaa harusi kwa mwanawe.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
So if the kingdom of God is likened to a king, I want you to know about the kingdom.
Kwa hivyo kama ufalme wa Mungu unalinganishwa na mfalme, ninataka ufikirie kuhusu ufalme.
It is a particular kingdom that has some rules and regulations.
Ni ufalme ambao iko na sheria za kufuata na watu walialikwa.
And people were invited. The king is our God, and his son is Jesus.
Mfalme ni Mungu wetu na mwanawe ni Yesu Kristo, na kila mtu amealikwa katika ufalme wa Mungu
And everybody is welcome to the kingdom of God, so that we can dine and celebrate whatever is celebrated in the kingdom, so that we can enjoy whatever is provided, so that we can enjoy health, so that we can enjoy purity, so that we can enjoy wholeness in the Holy Spirit of God.
ili tukaweze kula na kusherehekea kile ambacho kinasherekewa, ili tukasherehekee kile ambacho kimepeanwa, ili tukaweze kusherehekea afya, ili tukaweze kusherehekea utakatifu, ili tukaweze kusherehekea ukamilifu katika Roho Mtakatifu wa Bwana.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
And in this kingdom, there is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Na kwa ufalme huu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
All these people, they bear witness in heaven.
Hawa watu wote wanashuhudia mbinguni, wanashuhudia mbinguni.
They bear witness in heaven. And everybody somewhere is getting invited.
Kila mtu mahali anaalikwa.
Failure to which, if you don't put on the wedding clothes, the wedding clothes represent holiness and righteousness.
Usipo kama hutavalia yale mavazi ya harusi, mavazi ya harusi yanaashiria utakatifu na haki.
God does not want anybody who enters with any other clothes.
Mungu hataki yule ambaye anaingia aingie na mavazi yoyote.
Remember when we talked about the attitude of the heart, purity of the heart, not outward clothes, not physical clothes.
Kumbuka tulipoongelea ya kwamba hisia ya moyo, utakatifu wa moyo, si mavazi ya nje, si mavazi ya kuonekana.
We are talking about the heart. For God is busy searching your heart and examining the mind of mankind.
Tunazungumzia roho, maana Mungu ako busy akichunguza moyo na kujaribu mawazo.
This is whatever God is doing.
Hii ndio kitu ambacho Mungu anakifanya.
So we are talking about the heart.
Kwa hivyo tunaongelea kuhusu moyo tunapozungumzia mavazi ya harusi.
When we talk about wedding clothes, let us talk about your heart.
Wacha tuongelee kuhusu roho yako, wacha tuzungumzie mawazo yako.
Let us talk about your mind. You enter here, but your mind is far away.
Uliingia hapa lakini mawazo yako iko mbali.
You enter here, but your heart is far away.
Uliingia hapa lakini moyo wako uko mbali.
You have Prejudice.
Ya kwamba uko na mambo, unachukia watu wengine, haupendi huyu mtu, wewe unajipenda, uko na mizizi ambayo ni ya uchungu, hauwezi valia ile mood ambayo iko katika harusi hii.
You hate other people. You don't love this person. You are jealousy. You have bitter roots. You cannot wear the mood of this wedding. And therefore, when the king comes in, he has nothing than to chase you outside.
Na sasa wakati mfalme akiingia, hana lingine ila kukufukuza tu, maana hauhitajiki kukuingia hapa, maana hapa ndani kuna ile mood iko, kuna hisia ambayo iko ya harusi hii.
For you are not required to be in here. For in here, there is a mood. There is a mood for this wedding. Everybody who enters must have this mood.
Kila mtu aliyeingia lazima akuwe na hisia hii.
Everybody is smiling.
Kila mtu anatabasamu, kila mtu ako na furaha, maana kuna kitu mahali, maana kuna kitu inatendeka, kuna kitu inaenda kutendeka.
Everyone is happy. Because something somewhere, something is happening. There is something that is going to happen. The mistake or greatest loss,
Shida ni ama shida kubwa ni hasara kubwa ni
the greatest loss that this anybody can experience
ambao mtu yote anaweza patana nayo,
is not missing this dinner,
si kukosa chakula hii, lakini kukosa mfalme.
but missing the king. So many people are thinking, if I am chased away, I will not enjoy anything that is provided.
Watu wengi sana wanafikiria kama nitafukuzwa nje sitafurahia kile ambacho kinapewa pale.
But I want you to think about this.
Lakini nataka ufikirie hili,
All those who attend wedding,
wote waliokuja katika harusi, aidha uko ndani ama nje, ya kwamba lazima upewe chakula.
either you get in or out, the meal must be provided. So the idea is not missing the meal,
Kwa hivyo idea si kukosa chakula,
but the loss is missing the King of all kings.
lakini ile hasara kubwa ni kukosa mfalme wa wafalme.
That is the very bitter pain, very bitter thing.
Hiyo ndio uchungu kubwa, uchungu kubwa, kukosa mfalme, kukosa mfalme, si kukosa chakula, si kukosa ile manukato, si kukosa kile ambacho kinakuliwa, lakini kukosa Bwana.
Missing the king, missing the king, not missing the dish, not missing the delicacy, not missing whatever is eaten, but missing the master. Remember the parable of the prodigal son in the book of Luke chapter 15.
Kumbuka ile hadithi ya mwana mpotevu katika Luka 15.
If you start from verse 30, Bible says the elder brother, he refused to get in so that he can dine with other people.
Kama unaanzia katika Biblia inasema yule ndugu mkubwa alikataa kuingia ili akule pamoja na watu wengine.
The problem is not the dinner or the food that was offered.
Shida si ile chakula ama ile chakula ambayo ilipewa.
The problem and the issue is the king or the father who gave birth to them.
Shida na hasara ya kwamba mfalme ama baba ambaye aliwazaa, hisia ya ule ndugu mkubwa,
The attitude of the elder brother. The elder brother became bad.
ya kwamba ndugu mkubwa akakuwa na uchungu, akakasirika, akasema siwezi.
He became angry and he said, I cannot enter. He had gone.
Akaenda, alikuwa ameenda na
He had extravagantly spent whatever is supposed to be here.
akatumia kile kinapaswa kuwa hapa.
Father, have you ever slaughtered even a goat
Baba, hata ushaiuza kondoo
for me to dine with my brothers and even my friends?
kwa sababu yangu ni kule na watu wangu na hata marafiki zangu, lakini huyu mtu umelimpia yote, akaenda na akatumia kila kitu, lakini sasa amerudi.
But these guys, you gave him all. He went, he squandered everything. But right now he's back. The father said, shut up.
Baba akasema nyamaza, alikuwa amekufa lakini sasa anaishi.
He was dead, but now he is living. He was blind, but now he can see.
Alikuwa kipofu lakini sasa anaona.
He was away, but right now he is with us.
Alikuwa mbali lakini sasa ako, alikuwa hakuwa pamoja nasi lakini sasa ako pamoja.
He was not among us, but right now he is among us. Hey, hallelujah.
Haleluya!
Even our Lord Jesus, Jehovah God, he came to this world.
Hata Bwana yetu Yesu Kristo, Jehova Mungu akakuja katika dunia hii akateseka na kufa, lakini kabla ya kuteseka akakuwa
He suffered and died. But he, before the suffering, he became Emmanuel.
Emanueli, akakuwa Emanueli kabla ya kukufa, kabla ya uchungu,
He became Emmanuel. Before the suffering, before the pain, before that danger that came upon him, before the persecution, before the hatred, he became Emmanuel, God with us.
kabla ya hiyo hatari ambayo ilimjia, kabla ya kukataliwa, kabla ya kuchukiwa, akakuwa Emanueli, Mungu pamoja nasi.
When we walk, we were not afraid.
Tunapotembea
We walk with Emmanuel.
tunatembea na Emanueli.
When we eat, we did not care what will happen next, because we walk with Emmanuel.
Tunapokula hatujali kile kitatendeka, maana tunatembea na Emanueli.
When we sing, when we dance, we never care, because Emmanuel rules in our midst.
Tunapodance, tunapokatika, hatujali, maana Emanueli ako ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya!
Right now, we don't care about Emmanuel.
Sasa hivi hatujali kile, hatujali Emanueli.
Right now, we care about Jesus Christ.
Sasa hivi tunajali Yesu Kristo, yeye ako ndani yetu, ako ndani yetu.
He lives in us. He lives in us. Before he went to heaven, he was Emmanuel.
Kabla yaende mbinguni alikuwa Emanueli, lakini sasa akaenda mbinguni,
But right now, he went to heaven. He became unlimited.
He became unlimited. He became unlimited. So we can be able to have the fellowship when he lives in us.
Kwa hivyo tunaweza kuwa na ushirika anapoishi ndani yetu.
His residence is in us.
Anakaa ndani yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
He is no longer Emmanuel.
Na yeye si Emmanuel tena.
If you hear anybody call him Emmanuel, he has not yet known him for who he is.
Kama unasikia mtu akimuita Emmanuel, hajamjua bado. Maana yeye ambaye yeye si Emmanuel, lakini yeye ni Mungu ndani yetu.
He is no longer Emmanuel, but he is in us. He is Christ in me.
Yeye ni Kristo ndani yetu.
He is the hope of glory.
Ni tumaini la utukufu.
It is not Christ on me.
Si Kristo juu yangu, Kristo ndani yangu, Roho Mtakatifu ndani yangu, anakaa ndani.
He is Christ in me. The Holy Spirit in me. He stays in me. Whatever he do, anakaa ndani.
Kile anafanya aikaraga thĩinĩ, kile anafanya anakaa ndani, anabadilisha mambo, anabadilisha mambo ili nifanane naye, ninafanana naye.
Kĩrĩa ekaga rĩ, nĩ gũikara thĩinĩ, akagarũra maũndũ, agacenjia maũndũ, nĩgetha hanane take, hanaine nake. Hallelujah.
Haleluya!
Christ in me, the hope of glory.
Kristo ndani ya tumaini la utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.